Pengine ambacho kinaweza kikatusababisha tukapunguza hii pressure sio kuwa na pesa nyingi au kuwa na mshahara mkubwa sana, na hamna mshahara ambao unaweza kutosha kukimu mahitaji ya mtu. Ni namna tu ambavyo unaweza ukatuliza akili yako. Mi nasemaga kuna kanuni tunasema ni kanuni ya Yusufu. Yusufu yeye alikaa mahali akaona kwenye lile taifa kwamba kuna siku zinakuja za njaa, alafu sasa hivi tuko kwenye siku za shibe. Akawaambia wale mfalme na wengine pale kwamba kwenye siku hizi za shibe tusile tukamaliza, kwa sababu kuna siku zinakuja pale za nini?
Za njaa.
Za njaa. Kuna siku ngumu zinakuja pale. Kwa hichi tulicho nacho tukitumie kwa akili hapa, kitutengenezee mazingira mazuri ambako kutakuwa na uhitaji mkubwa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mwezi wa 11 sasa, tunapofikiri juu ya mwezi wa 12, tusipange mwezi wa 12 kabla ya mwezi wa kwanza. Yaani usipange mwezi wa 12 kabla hujapanga mwezi wa kwanza. Nitangulia kusema mwezi wa kwanza una majukumu ya lazima.